Mtazamaji, wakati vita ikiendelea nchini Ukraine, treni yenye bendera ya Marekani imeonekana ikiwa imebeba vifaa vya kijeshi yakiwemo magari ya kijeshi, makombora, vifaru vya kivita pamoja na silaha mbalimbali zikielekea nchini Ukraine. Wachambuzi wanasema hii ni ishara kwamba Marekani anataka kuhakikisha kwamba Ukraine inamshinda Urusi. Wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini imemchukua muda mrefu hivyo Urusi kumshinda Ukraine. Lakini ukweli ni kwamba Ukraine anaendelea kuungwa mkono na mataifa kadhaa ambayo yanampa silaha pamoja na teknolojia nyingi za kujilinda. Kwa hivyo ni kama Urusi hapigani na Ukraine peke yake, badala yake anapigana na idadi kubwa ya mataifa ambayo yanampa Ukraine silaha mbalimbali. Ukraine ameshapewa silaha nyingi. Hebu tizama konvoi yote ikiwa imebeba vifaru za kijeshi, magari ya kijeshi na silaha nyingine nyingine mbalimbali, yani missiles, tanks, armored vehicle zote zikiwa humo. Unaweza kuona ni idadi kubwa sana ya vifaa vya kivita ambavyo vinatoka Marekani vinaingia Ukraine, vimeshushwa katika nchi ya Poland na hapo vinaingizwa kwenda nchini Ukraine. Ikiwa Urusi atashinda vita hii, atakuwa ameonyesha ubabe wa aina yake, kwa maana mataifa kadhaa ambayo yamekuwa yakimuunga mkono Ukraine kwa kumpa silaha, kwa kumpa mifumo ya ulinzi, kwa kumpa ndege za kivita, kwa kumpa vifaru za kivita, magari ya kivita, pia silaha za kujilinda na silaha za maangamizi, basi mataifa hayo yatakuwa yanajihisi kwamba yameshindwa kumtetea Ukraine na pia yatakuwa yamejionyesha kwamba silaha zao hazina uwezo.
Looks like the Trump train's rolling.
Hebu endelea kucheki magari ya kivita pamoja na silaha mbalimbali ambazo zimepakiwa kwenye treni hii. Inakadiriwa kwamba vifaru zaidi ya 190 vimetoka katika nchi mbalimbali vimeingizwa Ukraine. Magari ya kivita kama haya hapo unaambiwa ni zaidi ya 240 pia yamepakiwa katika treni hii. Treni hii ni ndefu kweli kweli na inaunganisha Poland na Ukraine na imebeba vifaa hivyo pamoja na magari hayo ya kivita kuwasaidia Ukraine. Vitu hivi vimetoka Marekani, lakini pia Umoja wa Ulaya na baadhi ya mataifa yaliyojitolea ikiwemo Canada, Japani na Australia, ambayo yote yametoa magari, vifaa vya kivita, silaha, makombora pamoja na vifaru za kivita. Hawawezi kuingiza moja kwa moja kwa ndege nchini Ukraine kwa sababu Urusi atadungua, na kwa sababu hiyo wamelazimika kushusha bidhaa zote Poland na kisha kutoka Poland kuingiza Ukraine, wanaingiza kwa kutumia treni, ambapo hapo sasa inakuwa kazi ya Ukraine wenyewe kuhakikisha vinalindwa, kwa sababu Urusi akiviona vile vile atavilipua. Hebu endelea kushuhudia, ni convoy ya magari ya kutosha, vifaa vya kutosha, makombora ya kutosha, mifumo ya kutosha, mafuta, sijui nini, yani kila kitu vya kutosha, vyote ni vifaa vya kivita, yani military hardwares. Unaweza kuona hapo yote hayo, lengo ikiwa ni kumsaidia Ukraine, na haya yanaongozwa na Marekani pamoja na Uingereza, lakini pia washirika wao, yani mataifa ya Magharibi. Wataalamu wengine wameonya jambo hilo na kusema halisaidii chochote katika vita, japo Marekani na washirika wake wamesema hii imelenga kuwafanya Ukraine waweze kujitetea mbele ya Russia ili kupunguza mauaji, lakini bado wanadiplomasia wengi wanaopenda amani wamesema hii haiwezi kusaidia kwa sababu itamfanya Ukraine ajiamini mbele ya Urusi na kusababisha vita kuwa kali zaidi, yani itamwaga damu zaidi kuliko kuwatetea.
Rolling into Cheyenne, Wyoming.
Wakati hayo yakiendelea na Urusi baada ya satellite zake kujua kinachoendelea, basi Urusi sasa ameamsha au kuactivate mifumo yake ya kiusalama ya ulinzi dhidi ya makombora na ulinzi dhidi ya anga inayoitwa Iskander missile pamoja na S-400 na S-500 surface to air missiles. Mifumo hiyo ambayo ninaaminika kuwa ndio mifumo ya usalama yenye nguvu na makini zaidi duniani katika ulinzi wa makombora ya S-400 na S-500 ina uwezo wa kulinda anga hata umbali wa kilomita 800. Kwa nchi ya kawaida yenye eneo kama la Tanzania inahitaji mifumo kama hiyo mitano tu, na kwamba baada ya hapo hakuna yeyote anaweza kuidungua au kutudungua au kuingiza ndege au kombora lolote. Lakini mifumo hiyo inauzwa gharama sana, na kwa hivyo kwa nchi kama Tanzania bado hatuwezi kuinunua. Urusi ndiye anatumia mifumo hii ya S-400 pamoja na S-500. Ukiondoa Urusi, mataifa yanayotumia mengine yanatumia mifumo ya S-300 ambayo yalinunua kutoka kwa Urusi, ikiwemo Irani pamoja na Ugiriki. Mataifa pekee ambayo yaliweza kupata mifumo iliyoendelea zaidi ambayo inaitwa S-400 ni pamoja na China, India na Uturuki. Uturuki alihitaji mfumo wa ulinzi ulio imara kuliko mifumo yote duniani, akapata mfumo wa S-400. Vile vile India alihitaji mfumo wa ulinzi ulio imara zaidi kuliko yote duniani, akapata S-400 kutoka kwa Urusi. Mataifa hayo yote mawili, India pamoja na Uturuki, yalikumbana na shida yalipokuwa yakinunua mifumo hiyo kutoka kwa Urusi, ambapo Marekani hakuwa tayari kuona mataifa hayo yanatumia mifumo hiyo ya kutoka Urusi, badala yake alitaka yatumie mifumo yake. Kuna nyakati ambapo Marekani aliyawekea vikwazo mataifa hayo ya India na Uturuki, lakini mwisho wa siku mataifa hayo yaliendelea kusimamia misimamo yao na yakachukua mifumo hiyo kutoka kwa Urusi, yakainunua mifumo ya S-400. Wakati Urusi amewauzia mifumo ya S-400, yeye mwenyewe anatumia mifumo ya S-500, mifumo iliyoendelea zaidi, iliyoimarishwa zaidi. Wataalamu wanasema mifumo ya S-400 na S-500 ni mifumo imara zaidi kuwahi kutokea katika mifumo ya ulinzi wa anga. Urusi anatumia mifumo hiyo, wakati huo huo akiwa anailinda mifumo yake kwa kutumia mifumo midogo ya Iskander missiles. Wakati huo huo anahakikisha na makombora ya kasi yanayoitwa BrahMos ambayo anayatumia Urusi na India. Makombora ya BrahMos ni makombora yenye kasi sana. Wakati mwingine yanakadiriwa kuwa na spidi ya sauti, kitu kinachoitwa hypersonic missiles. Baada ya kufahamu hicho, hebu gonga like, subscribe kisha sema neno Marekani kampa silaha huyu, huyu kaamsha makombora.